Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Bado tunaendelea kuripoti habari kuhusiana na jamaa ambaye alikuwa atekwe na watu wasiojulikana, lakini akajipambania na kuweza kuchomoka katika mikono ya watu hao hatari kweli kweli. Sasa basi, rais wa mawakili ama rais wa wanasheria Boniface Mwabukusi na yeye ameweza kuzungumzia swala zima la kijana huyu ambaye alipambana kweli kweli kwa ajili ya kujiokoa. Boniface Mwabukusi kazungumza nini? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Boniface Mwabukusi katika ukurasa wake wa mtandao wa X ameposti post hii ambayo Millard Ayo aliposti, ambapo imeandikwa hivi: usikubali kukamatwa kiholela, zingatia hii. Alafu akasindikiza na maneno haya: na tusisahau kuwa sheria inakuruhusu kujilinda au kumlinda ndugu au mali yako dhidi ya vitendo vya kijinai dhidi yake vinavyofanywa kinyume na sheria, na yeyote akikushtaki katika hilo utakuwa na utetezi. Tujijengeka utaratibu kwa kusoma sheria za msingi, katiba, jinai, makosa ya adhabu, ardhi, mikataba, mirathi na ndoa. Jitahidi kuwa na hututu sheria nyumbani. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Rais wa TLS Boniface Mwabukusi. Ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa X kwamba ukiona mtu amekuja kukamata, hajajitambulisha, hana uniform ya polisi, hana gari ambalo ni la polisi, unaweza ukajilinda dhidi yake. Kwa hivyo unaweza ukapambana naye vikali ili kuweza kunusuru maisha yako. Ni vitu ambavyo vipo kisheria kabisa. Kwa hivyo mtu usikamatwe kiholela kama mtu hajajitambulisha, hajatoa kitambulisho, hajulikani ni polisi wa wapi, inabidi uweze kupambana naye ama kukabiliana naye. Ndicho ambacho wanamaanisha hapa. Mtazamaji wa Bongo Super Media, maoni yako wewe ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.